Cross Country Championship anaingia bingwa wa dunia wa mashindano ya dunia, medali ya dhahabu, Alphonce Simbu anapokelewa na wanafunzi aliosoma nao. Piga makofi, piga makofi. Okay, Winning Spirit. Go, go, go. Pole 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 pole. Again, Winning Spirit. Sogea.
Spirit, na nikupe hongera sana kwa kushinda medali ya dhahabu katika mashindano ya dunia ya Tokyo kwenye mbio za marathon kama Mtanzania wa kwanza kabisa kupata taji hilo.
Asante sana. Asante.
Kwa binafsi shule ya Winning Spirit inakupa hongera sana, lakini tunajivunia pia kuwa na wewe kwa sababu miaka 20 iliyopita ukiwa mwanafunzi kijana mdogo wa miaka 15 ulikuja Winning Spirit kwenye lile darasa la kwanza kabisa la kidato cha kwanza cha Winning Spirit mwaka 2006 ambayo yenyewe ilianza kama kituo cha tuition. Unakumbuka wakati tulikuwa tunafundisha English course.
Yes. Mm.
Wiki 3 kabla ya mashindano nafikiri tuliongea, nikakwambia wewe una kitu inaitwa spirit of champion, na wakati huu ni wakati wako, nenda kashinde mashindano ya dunia.
Mm. Mm.
Sidhani kama ni kwa maneno yangu yale yamekufikisha kushinda mashindano ya dunia, lakini nafikiri ni ile mentality yako. Kwa hiyo binafsi Winning Spirit tunajivunia sana ile shule ya vipaji ya Winning Spirit bado inaendelea. Na mimi nikushukuru binafsi kwa sababu ulitokea nyumbani lakini umekumbuka kurudi nyumbani. Nikukaribishe na vijana wanakusubiri.
Jinsi ulivyosema mwanzo, mimi nilibahatika kwa mara ya kwanza kuja Arusha, nilikuja kwa sababu ya scholarship niliyoipata Winning Spirit wakati tuko Jiboro, na ninawashukuru kwa sababu mlinisponsor kwa miaka 4.
Mbele pale. Angelina ndio yuko mbele. Na hao watatu wanasukumana wasema haya haiwezekani.
Kwa miaka 4 jamani, kama mtu anaishi kwako bure, anakula analala, sio jambo la mchezo.
Huyo namshika namwambia.
Na ninashukuru kwa sababu hii ndoto au hii spirit nilikuja kuipatia Winning Spirit. Mimi sikuwa na maono makubwa kiasi hicho kwenye kukimbia, lakini nadhani Mungu tu alifanya mpango nije Winning Spirit na hatimaye tu niweze kufika hatua hii. Na ninakumbuka tu kwa waandishi wa habari na Watanzania ambao hawajui, mzee wangu hapa pamoja na familia yake, mama yupo hapa, ni shahidi, walianzisha kama academy fulani hivi. Lakini baadaye ikawa TSA, Tanzania Sports Academy. Lakini baadaye likaja wazo, basi tutakuwa mama, sisi kwa mzee au wenyewe nani, kwamba tuwe na ule moyo wa ushindi. Wakaanzisha kitu kinachoitwa Winning Spirit, ya roho ya ushindi hiyo.
Ni roho ya ushindi.
Kwa kweli mimi nawashukuru sana, kwanza kwa yale malezi, elimu kwanza ambayo tukipata bure, michezo, ulikuwa kocha.